Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen, amen.
Karibuni tena katika uinjilisti wa Yesu Kristo. Imempendeza Mungu jioni ya leo tukaweze kuangalia katika maandiko kuhusiana na maisha ya mwanadamu. Ndiyo, kila mwanadamu katika ulimwengu huu ana jukumu, ana msalaba ambao lazima aubebe, ana mzigo ambao lazima aubebe katika maisha yake. Kila mwanadamu ana mzigo ambao anastahili abebe katika maisha yake. Mi sitabebea familia yangu mzigo au familia yangu inibebee mzigo. Wewe hautabebea familia yako mzigo au akubebee mzigo. Kila mwanadamu ana mzigo ambao anastahili abebe katika maisha yake. Tuangalie katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 5. Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 5. Jinsi maandiko yanavyosema, jinsi Mungu anavyokuambia wewe na anavyoniambia mimi. Wagalatia 6 mstari wa 5.
Kwa maana kila mtu
Ndiyo, kwa maana kila mtu
atauchukua mzigo wake mwenyewe.
atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Kwa maana kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Kwa maana kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Mwanadamu yoyote yuko na jukumu la kubeba mzigo wake mwenyewe. Wewe uko na mzigo wa kubeba na mimi niko na mzigo wa kubeba. Ni mzigo upi huu ambao Mungu anatuambia kwamba kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe? Kuna mzigo ambao Mungu anauzungumzia, anasema kila mwanadamu lazima auchukue mzigo wake mwenyewe. Tuangalie huu mzigo ambao Mungu anauongelelea ni mzigo wa namna gani? Warumi 14 mstari wa 12. Warumi 14 mstari wa 12.
Warumi 14 mstari wa 12.
Ndiyo.
Hivyo basi kila mmoja wetu atatoa habari zake mwenyewe
Hivyo basi kila mmoja wetu atatoa habari zake mwenyewe kwa Mungu.
kwa Mungu. Kwa hivyo basi kila mmoja wetu atatoa habari zake mwenyewe kwa Mungu.
Kwa hivyo basi kila mmoja wetu atatoa habari zake mwenyewe kwa Mungu. Huo ndo mzigo ambao Mungu anamwambia kila mtu lazima aubebe. Kwa sababu gani? Kuna habari ambayo mimi nitaitoa mbele ya Mungu siku moja, na kuna habari ambayo wewe pia utaitoa mbele ya Mungu siku moja. Utatoa habari ya jirani yako au kutoa habari ya watoto wako, utatoa habari yako wewe mwenyewe. Huo ndo mzigo ambao Mungu anataka tujukumike tunapoishi katika ulimwengu huu. Tukae tukijua kwamba tuna mizigo ya kubeba, na tukae tukitambua ya kwamba tutasimama mbele ya kiti cha hukumu ili tutoe habari zetu sisi wenyewe. Tuangalie tena katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 7, mahali ambapo Mungu anasema yeye hadhihakiwi, kile kitu mwanadamu amekipanda ndicho atakachokivuna. Siku hiyo utakaposimamishwa au mimi nitakaposimamishwa, ili tutoe habari zetu wenyewe. Mungu hadhihakiwi, anasema kile kitu ambacho mwanadamu amekipanda ndicho atakachokivuna. Wagalatia 6 mstari wa 7.
Wagalatia 6 mstari wa 7.
Ndiyo, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi,
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa kile apandacho mtu
kwa kuwa kile kitu ambacho mwanadamu amekipanda
ndicho atakachokivuna.
ndicho atakachokivuna.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa kile apandacho mtu
Tusidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa kile kitu ambacho amepanda mtu
ndicho atakachokivuna.
ndicho atakachokivuna. Mungu tena anarejelea kwa Wagalatia 6 mstari wa 7 ya kwamba tusidanganyike, kile kitu mwanadamu amekipanda hicho ndicho atakachokivuna. Ikiwa umepanda maragwe, tarajia kupata maragwe, usitarajie kupata mahindi. Mungu ni mwadilifu, Mungu ni mwaminifu na ni wa haki. Anasema kile kitu mwanadamu amekipanda ndicho atakachokivuna. Ni kwa nini mimi na wewe tuwe na mizigo ya kubeba, na ni kwa nini tutoe habari zetu mbele ya kiti cha Hukumu siku ya mwisho. Sio kwamba Mungu ana vitabu vya kuandika matendo yetu, hapana. Mungu ana vitabu vya kuandika matendo yetu, na Mungu hasahau. Mimi na wewe tunaweza sahau katika kuandika rekodi zetu, lakini Mungu kwa kila jambo ambalo tunalitenda, kwa kila wazo tunafikiria liwe baya liwe zuri, Mungu ananakili chini katika vitabu vyake, ili siku zile atakapotusimamisha mbele ya kiti chake cha hukumu atatumia vitabu vyake. Kando na kuwa mimi pia nitasimama nitoe habari zangu, lakini pia kando yake kuna vitabu. Iwapo kuna habari zingine nilizisahau kama mwanadamu, Mungu hajawahi sahau, amezinakili chini. Ufunuo 20:12.
Ufunuo 20:12.
Ndiyo,
Nami nikaona wafu wakubwa na wadogo
nami nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo
wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wakiwa wamesimama mbele ya iko kiti cha enzi,
na vitabu vikafunguliwa.
na vitabu vikafunguliwa.
Pia kitabu kingine kikafunguliwa
Pia kitabu kingine kikafunguliwa
ambacho ni kitabu cha uzima.
ambacho ni kitabu cha uzima.
Hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu.
Hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. Ndiyo, Mungu yuko na rekodi zake, yuko na vitabu vyake amba anaandika matendo yote ya mwanadamu, yawe ni matendo mazuri au mabaya, yote yananakiliwa chini. Na wakati Mungu atakaponisimamisha ili nitoe habari zangu, Mungu atanihukumu sawasawa na kile ambacho kimeandikwa katika vile vitabu. Mungu ni wa haki siku zote, hata nipunguzia au hata niongezea katika chochote ambacho nimetenda. Anasema ya kwamba kila mwanadamu atahukumiwa sawasawa na matendo yake yale ambayo anatenda katika ulimwengu huu. Ni matendo gani hayo ambayo mwanadamu amekuwa akiishi akifanya? Ni matendo gani hayo ambayo mwanadamu amekuwa akiishi akifanya? Wagalatia 5 mstari wa 19.
Wagalatia 5 mstari wa 19.
Ndiyo.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulafi, ulevi, ulafi
nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendayo mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendayo mambo kama haya hawataurithi ufalme wa Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema ya kwamba watu walio na tabia kama hizi ambazo zimetajwa kwa Wagalatia 5:19, iwe uko ndani ya Kristo umeokoka au uko nje ya Kristo haujaokoka, iwe wewe ni Mkristo au wewe si Mkristo, mimi na wewe tutahukumiwa sawasawa na matendo yetu yale yameandikwa katika vile vitabu. Mungu atatuhukumu sawasawa na matendo yetu. Umejiona katika Wagalatia 5:19? Ikiwa uko mahali hapo na unatenda mambo ya jinsi hiyo, iwe uko ndani ya kanisa ama uko nje ya kanisa, Mungu anasema mwisho wako ni katika ziwa la moto. Mungu anakuambia mwisho wako hauna urithi. Mungu anakuambia mwisho wako ni sehemu ya jehanamu. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema kwa watu ambao bado wanaishi katika maisha ya dhambi, hata ingawa wanakiri katika midomo yao ya kwamba wameokoka, au kwa watu ambao wako nje ya wokovu pia. Hivyo ndivyo Mungu anasema kwamba watu ambao wanatenda mambo ya jinsi hii, iwe ni uchawi, iwe ni ulevi, iwe ni tamaa mbaya, iwe ni ufisadi, iwe ni ushoga, iwe ni usherati, iwe ni uzinzi, iwe ni chuki, iwe ni wivu, iwe ni hasira, iwe ni faraka, iwe ni uzushi, Mungu anatuahidi na anasema yeye sio mwanadamu aseme uongo. Anatuahidi ya kwamba hakika kama tuko katika matendo haya, sehemu yetu ni ziwa la moto. Mwanadamu yoyote amewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa mwanadamu anakabiliana na hukumu ya Mungu. Hakuna mtu atapanda juu kama vile Eliya alipanda, au apande juu vile Enoka alipanda, ama aende juu vile Na baada ya kifo tunakabiliana na hukumu ya Mungu. Mwanadamu yeyote baada ya kifo anakabiliana na hukumu ya Mungu. Itategemea umeishi vipi katika ulimwengu huu. Hukumu hiyo itategemea umeishi vipi katika ulimwengu huu. Ikiwa umeishi katika matendo ya Wagalatia 5:19, basi ukae ukijua sehemu yako ni katika ziwa la moto. Lakini ukae ukijua kwamba kama umetembea katika njia za Kristo na unaongozwa na Roho wa Mungu, basi unaurithi katika paradiso. Waibrania 9:27.
Ibrania 9:27. Kama vile mwanadamu
Ndiyo, kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu,
alivyowekewa kufa mara moja tu, na baada ya kufa akabili hukumu.
na baada ya kufa anakabiliana na hukumu.
Kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu,
Kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu, na baada ya kufa anakabiliana na hukumu.
na baada ya kufa akabili hukumu.
Mimi na wewe, kitu ambacho tunangoja sahihi, tunangoja kifo, na baada ya kifo tunakabiliana na hukumu. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya hukumu ambaye hatapita katika hiyo hukumu. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye atapita juu ya hiyo hukumu asihukumiwe. Mimi na wewe siku moja, kama vile maandiko yamesema, mwanadamu amewekewa kufa mara moja na baada ya kifo anakabiliana na hukumu. Neno la Mungu ni ndio na amina. Baada ya sisi kufa tu tunakabiliana na hukumu ya Mungu. Na baada ya kifo hakuna chochote ambacho mwanadamu anaweza kugeuza katika maisha yake. Baada ya kifo hakuna chochote ambacho mwanadamu yeyote anaweza kugeuza katika maisha yake. Hakuna maombi anaweza kugeuza hiyo hali ambayo imemkuta. Kama alikufa akiwa mzinzi, basi hukumu itatoka kama akiwa kama mzinzi. Kama alikufa akiwa msherati au mwizi, basi hukumu ataipata akiwa katika hiyo hiyo hali ambayo iko. Ufunuo 14 mstari wa 13.
Ufunuo 14 mstari ni wa 13.
Ndiyo. Ufunuo 14 mstari wa 13.
Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Nami naam asema Roho, watapumzika kutoka tabu zao,
Nami, naam asema Roho, watapumzika kutoka taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatawafuata.
kwa kuwa matendo yao yatawafuata. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Kisha nikaisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Naam, asema Roho, watapumzika kutoka tabu zao,
Naam asema Roho, watapumzika kutoka taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatawafuata.
kwa kuwa matendo yao yatawafuata.
Hivi ndivyo Roho wa Mungu anavyoongea akiwa ndani ya Yohana, ya kwamba wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana, maana watapumzishwa na dhiki zao. Wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana, maana watapumzishwa na dhiki zao, na matendo yao yatawafuata. Ni matendo gani wewe yatakufuata wakati utakapokuwa umelala? Au ni matendo gani yangu yatanifuata? Ni matendo gani ambayo yatatufuata baada ya mauti kutukuta? Kuna matendo ambayo tunatenda katika ulimwengu huu sasa hivi, Mungu anasema ya kwamba yatatufuata, yawe mazuri au mabaya, yatatufuata. Nimekuwa nikienda katika matanga mingi sana, naona wanaandika katika kibao ya kwamba rest in peace, maana yake pumzika kwa amani. Biblia iko wazi inasema heri wafu wafao katika Bwana, maana watapumzishwa na dhiki zao na matendo yao yatawafuata. Ikiwa huyu mtu hakufa akiwa katika Kristo, wewe unadhani ni jambo gani litakuwa linamfuata huku nyuma? Tajiri na Lazaro wote walipokufa, Luka 19 mstari wa 16. Luka 19 mstari wa 16, tajiri na Lazaro wa Luka 19 mstari wa 16.
16 mstari wa 19.
Tajiri na Lazaro wote walipofariki.
16:19.
Luka 16 mstari wa 19. Tajiri na Lazaro wote walipokufa, matendo ya Lazaro yalimfuata na yakamuongoza mpaka kwenye kifua cha Ibrahimu.
Matendo ya Lazaro aliyekuwa anaishi katika ulimwengu huu akiwa aliishi kwa uadilifu, licha ya kuwa alikuwa katika dhiki nyingi sana na dhiki kuu, lakini aliishi katika uadilifu akijua kwamba Mungu yuko na hukumu iko. Alipokufa matendo yake yalimfuata, matendo yake yalimuongoza mpaka kwenye kifua cha Ibrahimu. Huyu tajiri pia akafa na matendo yake pia yakamuongoza vile vile yalivyomuongoza Lazaro, na yeye yakamuongoza mpaka kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo hakuna amani kwa mtu ambaye anakufa katika uovu. Ndiyo tutaandika pumzika kwa amani, lakini ile tunaandika ili tujifurahishe tu, lakini hakuna pumziko kwa mtu ambaye amekufa akiwa katika dhambi. Kama mtu amekufa katika dhambi, basi maovu yake ndiyo atakayomfuata. Lakini ni tabia gani, ni maisha gani ambayo yatakufuata wewe nyuma au yatanifuata mimi nyuma, na yatatuongoza mpaka wapi? Hizi tabia zetu zitatuongoza mpaka wapi? Kuna mahali zinatuongoza. Kuna mahali ulevi, nikiwa ndani ya ulevi, kuna mahali ulevi utaniongoza mpaka mwisho. Kuna mahali usherati, nikiwa katika usherati, kuna mahali usherati utaniongoza mpaka mwisho. Unaniongoza mpaka wapi? Na kuna mahali pia maisha ya uadilifu, nikifa tu yataniongoza mpaka mwisho. Yataniongoza mpaka wapi? Ufunuo 21 mstari wa 8.
Ufunuo 21 mstari wa 8.
Ndiyo. Ufunuo 21 mstari wa 8.
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili. Hizi ni baadhi ya tabia ambazo zitafuata watu ambao watakuwa wamekufa na zitawaongoza mpaka ile sehemu ile ambayo inafaa na inastahili waende. Maandiko yanasema watu wa jinsi hiyo sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Ni mimi nawe tujiangalia katika maandiko, hizi tabia tunazozifanya mwisho wake zinatupeleka wapi? Zitatuongoza mpaka wapi? Mimi na wewe tulizaliwa tangu tukiwa katika matumbo ya mama yetu tukiwa wenye dhambi. Mimi na wewe tulizaliwa kama tu wenye dhambi. Mimi na wewe tumerithi uovu kutoka kwa Adamu. Mimi na wewe ni waovu tangu tuko katika viuno vya Adamu, baada ya Adamu kutenda dhambi ndani ya bustani ya Edeni. Mimi na wewe sisi ni wenye dhambi. Adamu alipotenda tu dhambi na kukosa kutii sheria ya Mungu akiwa katika bustani ya Edeni, tukiwa katika viuno vyake, Mungu tayari anatuhukumu. Kwa hiyo tunapozaliwa hakuna kitu chochote kizuri ambacho mwanadamu anaweza kuwa nacho isipokuwa tu dhambi, dhambi, dhambi. Mimi na wewe tukizaliwa hivi tunastahili tuzaliwe tukiweka katika ziwa la moto. Sio kwa sababu ya dhambi ya Adamu tu, lakini pia kwa sababu ya yale maovu tunatenda kila siku. Ndiyo, Adamu ametuambukiza na akatuwekea mbegu ya dhambi ndani ya mioyo yetu, na Mungu akatuhukumu hata kabla tujazaliwa, sawa. Lakini pia tumezaliwa bado tunaendelea katika hayo maovu. Kwa hiyo mimi na wewe ni watu ambao tunastahili tu tunazaliwa tukiwekwa jehanamu. Warumi 5 mstari wa 18.
Warumi 5 mstari ni wa 18.
Ndiyo. Warumi 5 mstari wa 18.
Kwa hiyo kama vile kosa la mtu mmoja
Kwa hiyo kama vile kosa la mtu mmoja
lililoleta adabu kwa watu wote,
lilivyoleta adhabu kwa watu wote, vivyo vivyo
vivyo hivyo pia kwa tendo la haki la mtu mmoja
pia kwa tendo la haki la mtu mmoja.
lilileta kuhesabiwa haki ambako huleta uzima kwa wote.
Ndiyo, nisomee hiyo 5:18 peke yake.
Kwa hiyo kama vile kosa la mtu mmoja lilivyoleta adabu kwa watu wote.
Kwa hiyo kama vile kosa la mtu mmoja lilivyoleta adhabu kwa watu wote, mimi na wewe mbele ya Mungu sisi ni wenye dhambi. Tumerithi mbegu Ya dhambi kutoka kwa Adamu ambaye ni baba yetu wa kwanza, na tunavyozaliwa tu hivyo hivyo tunazaliwa ili tutende matendo tu maovu, kwa sababu tayari kuna mbegu ya dhambi ndani ya mioyo yetu. Hatuhukumiwi kwa dhambi ya Adamu peke yake, hapana, tunahukumiwa pia kwa dhambi ambazo tunatenda kila siku, pia zinatupeleka jehanamu. Mimi na wewe ni watu ambao tumekuwa waovu tangu tukiwa katika matumbo hata ya mama zetu. Si ati mwanadamu akizaliwa ndo anakuwa muovu mbele za Mungu, hapana. Mwanadamu tangu yuko katika tumbo la mama yake ni muovu tu. Zaburi 51 mstari wa 5.
Zaburi 51.
Mstari wa 5. Zaburi 51 mstari wa 5.
Mungu anasema, hakika mimi nilizaliwa
Mungu anatuambia, hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi
mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba
tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
kwa mama yangu. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi,
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
Kwa hivyo hakuna venye mwanadamu anaweza kuepa hukumu ya Mungu. Mwanadamu ni mwenye dhambi tangu yuko katika tumbo la mama yake. Mwanadamu hajaanza kutenda dhambi akiwa tu amekuwa mkubwa ama akiwa tu amezaliwa. Sisi ni wenye dhambi tangu tuko katika matumbo ya mama yetu. Sisi ni waongo tangu hata hatujazaliwa. Sisi ni waongo, hivyo ndo Mungu anavyosema. Sio mimi ninavyosema, lakini jinsi Mungu anavyosema. Zaburi 58 mstari wa 3.
Zaburi 58 mstari wa 3.
Ndiyo.
Waovu ni wapotovu
Ndiyo, waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao,
tangu kuzaliwa kwao, toka tumboni mwa mama zao ni wakaidi na husema uongo.
tangu tumboni kwa mama zao ni wakaidi na usema uongo.
Waovu ni wapotovu
Mimi na wewe ni wapotovu tangu kuzaliwa kwetu, toka tuko katika matumbo ya mama zetu.
tangu kuzaliwa kwao, toka tumboni mwa mama zao ni wakaidi na husema uongo.
Ndiyo, sisi ni wakaidi tu na sisi ni waongo. Mungu anatuita sisi ni waongo hata kabla hatujazaliwa, bado tuko katika matumbo ya mama yetu. Kwa hivyo hakuna venye mwanadamu anaweza epuka hiyo aseme hapana, mimi ni mwadilifu mbele za Mungu. Hapana, haiwezekani. Sisi tangu tuko katika matumbo ya mama yetu, sisi ni waongo, sisi ni waovu. Na Mungu tena anatuambia mwanadamu hawezi akabadilisha asili yake. Asili ya mwanadamu ni uovu. Mimi siwezi nikabadilisha asili yangu. Ile mbegu ambayo Mungu aliiweka ndani yangu ambayo inatokana na Adamu, siwezi nikaibadilisha. Nikikaa nategemea tu rehema za Mungu, mimi mwenyewe siwezi nikaibadilisha. Hakuna venye mtu anaweza kubadilisha rangi yake, hakuna venye mimi naweza kujibadilisha. Mwanadamu anabadilishwa na Mungu. Mwanadamu ni udongo tu, Mungu ni mfinyanzi. Yeye ndiye ana uwezo wa kumbadilisha mwanadamu. Yeremia 13 mstari wa 23.
Yeremia 13:23.
Ndiyo.
Je, mkushi aweza kubadili ngozi yake?
Je, mkushi anaweza akabadilisha ngozi yake?
Au chui kubadili madoadoa yake?
Au chui? Au chui kubadili madoadoa yake?
Vivyo hivyo nawe huwezi kufanya mema,
Vivyo hivyo nawe huwezi kufanya mema,
wewe uliyezoea kutenda mabaya.
wewe uliyezoea kufanya mabaya.
Je, mkushi aweza
Je, mkushi ni mtu mwenye asili fulani, mwenye rangi fulani, mweusi.
mweusi? Je, mkushi aweza kubadili ngozi yake?
Je, mkushi anaweza akabadilisha ngozi yake?
Au chui kubadili madoadoa yake?
Au chui kubadili madoadoa yake?
Vivyo hivyo na wewe huwezi kufanya mema, wewe uliyezoea kutenda mabaya.
Vivyo hivyo na wewe uweze kufanya mema, wewe uliyezoea kutenda mabaya. Hivyo ndivyo Mungu anavyotuambia. Anatuuliza, je, mkushi anaweza kubadilisha rangi yake? Mkushi ni mtu mweusi, anaweza kubadilisha rangi yake. Anatuuliza tena, je, chui anaweza kubadilisha asili yake ya madoadoa? Chui hawezi akabadilisha asili yake ya madoadoa kama sio Mungu mwenyewe abadilishe asili yake ya madoadoa. Mimi na wewe Hatuwezi tukajigeuza na kujibadilisha kama si Mungu mwenyewe aingililie kati atusaidie. Ndiyo, moyo wangu nataka nifanye vizuri, moyo wangu nang'ang'ana sana nifanye vizuri, moyo wangu nang'ang'ana sana niishi vizuri, moyo wangu nang'ang'ana sana hata nisitukane mtu nikiwa katika hili soko, lakini najikuta jinsi moyo wangu ulikuwa unang'ang'ana nifanye vizuri, naenda kinyume na jinsi moyo wangu ulivyokuwa unataka. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumerithi mbegu ya Adamu ya dhambi, na sisi tangu hata tuko katika matumbo ya mama yetu, sisi ni waovu tu, na tumehukumiwa toka tuko katika viuno vya Adamu, baada ya Adamu kutenda dhambi katika bustani ya Edeni. Ni vipi mwanadamu anaweza kutoka katika ziwa la moto? Ni vipi mwanadamu anaweza kuepukana na ziwa la moto? Matendo ya Mitume 17:30.
Matendo ya Mitume
17:30.
17:30.
Ndiyo.
Zamani wakati wa ujinga
Zamani wakati wa ujinga
Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaamuru watu wote kila mahali watubu.
Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaamuru watu wote kila mahali watubu.
Zamani wakati wa ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaamuru watu wote kila mahali watubu.
Zamani wakati wa ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaamuru watu wote kila mahali watubu. Ndiyo, zamani za ujinga Mungu alijifanya kama haoni wakati tulikuwa tunaendelea kuishi katika dhambi. Tunaendelea kuishi katika dhambi hata ingawa tunasikia injili kila siku, lakini hiyo injili haitubadilishi, bado tunaendelea tu kukaa katika dhambi. Mungu ametoa amri, na hiyo amri peke yake ndo ina uwezo wa kututoa katika ziwa la moto. Hiyo amri peke yake ndo ina uwezo wa kutuepusha na jehanamu. Ni amri gani hii ambayo Mungu ameitoa kwa mwanadamu? Tumeona amri hiyo katika Matendo ya Mitume 17:30, amri ya toba. Amri ya toba.
Amen.
Hiyo peke yake ndo inaweza kumwokoa mwanadamu aliyezaliwa katika asili ya Adamu, aliyezaliwa katika asili ya dhambi. Hiyo tu peke yake ndo inaweza kuwa mlango wa kumtoa katika ziwa la moto.
Amen.
Toba peke yake ndo inaweza kumsaidia mwanadamu.
Amen.
Hii toba ambayo Mungu ameizungumzia katika Matendo ya Mitume 17:30, je, maana yake ni nini? Toba tumeona katika maandiko mara nyingi sana, hata manabii wengi ambao Mungu amekuwa akiwatuma, wengi anawatuma na toba. Ni kwa nini anawatuma na toba? Ni kwa sababu mwanadamu alianguka tangu bustani ya Edeni. Hakuna injili nyingine ambayo inaweza kumwokoa mwanadamu isipokuwa injili ya toba.
Amen.
Mwanadamu ameanguka tangu bustani ya Edeni, na injili ambayo inaweza kumtoa katika moto wa jehanamu ni toba, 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 toba.
So.
Ndio maana Mungu anatuma manabii wengi wengi wengi, anawatuma tu na ujumbe wa toba.
Amen.
Anamtuma Yohana toba, Ezekieli toba, Nehemia toba, Zakaria toba, Isaya toba.
Amen.
Hao wote Mungu anawatuma na toba.
Amen.
Mpaka mwisho anamtuma nabii mkubwa zaidi ambaye ni Yohana Mbatizaji, anamtuma pia na toba.
Amen.
Mwisho Yesu Kristo anamalizia naye anasema, tubuni mkaiamini Injili.
Amen.
Kwa sababu mwanadamu toka katika bustani ya Edeni ameenda katika njia ambayo hazifai. Hivyo basi kitu ambacho kinaweza muokoa mwanadamu peke yake ni toba.
Amina.
Ezekieli 18 mstari wa 30 na 31.
Ezekieli 18:30 na 31.
Ndiyo.
Kwa hiyo nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
Kwa hiyo, nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyotenda,
Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyatenda, nanyi mpate moyo mpya.
nanyi mpate moyo mpya. Kwa nini mfe, nyumba ya Israeli?
Kwa nini mfe, nyumba ya Israeli? Kutubu.
Kutubu, toba, toba. Toba linaelezwa katika kikamilifu katika Ezekieli 18 mstari wa 30 na 31. Kutubu ni kugeuka kutoka makosa yako yote.
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote.
Tubuni. Kutubu ni kugeuka kutoka makosa yako yote. Kutubu ni kutupilia mbali makosa yako yote. Kutubu ni kupata moyo mpya. Unapewa na Mungu moyo mpya. Toba ni kutupilia mbali makosa yako yote, kuacha makosa yako yote, kugeuka kwa huo uovu. Tumezoea toba moja ambayo tumeizoea kila wakati. Natenda uovu, naenda mbele za Mungu, kweli nakiri makosa yangu, alafu kesho najikuta nimerejelea yale yale makosa. Nimeiba, kweli nimesikia huzuni kwa kuiba, naenda mbele za Mungu naambiwa tubu makosa yako. Namwambia Mungu naomba unisamehe kwa kuiba, alafu kesho najikuta tena kwa ule ule wizi. Hiyo sio toba. Hiyo sio toba. Kutubu ni kugeuka. Unageuka, unaweka uwizi nyuma ya mgongo wako, unatupilia mbali.
Amen.
Hiyo ndio toba. Kutubu ni kugeuka na kuachana nayo kabisa. Hiyo ndio toba kamilifu kwa mujibu wa maandiko. Ile kukiri, tumezoea kukiri, ndiyo kukiri ni vizuri, lakini hii kukiri inastahili iambatane na matendo yako, ya kwamba kweli nimekiri, mimi nilikuwa nazini, mimi nilimchukua mume wa mtu nikakaa naye, kweli toba inastahili nikiri, kweli nilifanya hivyo, naomba Mungu anisamehe, lakini yule mume wa mtu ndani ya nyumba yastahili nikamwache aende zake kwake. Hiyo ndio toba kamilifu.
Ndio. Amina.
Lakini siwezi sema mimi nimetubu na huku nasema kwenye crusade mimi nimetubu, mimi nimetubu, nimeachana na uovu, alafu huku kuna mume wa mtu ndani ya nyumba yangu ananilipia nyumba, analipa school fees za watoto wangu, alafu nasema mimi nimetubu uovu wangu. Hiyo sio toba. Toba kamilifu ni kuachana na huo uovu wote. Amina.
Amen, amen.
Kuna mtu mmoja ambao tunaangalia mfano wake katika toba. Kuna mtu mmoja ambao tunaangalia mfano wake katika toba. Toba lazima iwe na matendo. Toba lazima iwe na matunda. Kuna mtu mmoja anaitwa Zakayo. Alipanda juu ya mti ili amuone Yesu Kristo. Na kusema la kweli, alipomuona Yesu Kristo ambaye ni toba, maandiko yanasema Zakayo aliambia umati ya kwamba kama kuna mtu ambaye nimemdhulumu nitamrejeshea mara 4. Zakayo akarejeshea wale watu ambao amewadhulumu na hakuendelea tena kudhulumu. Hiyo ndiyo toba ambayo Mungu anaitaka katika moyo wa mwanadamu. Kutubu ni kuachana na huo uovu. Zakayo hakuendelea tena kudhulumu watu. Maandiko hayajasema aliendelea tena, aliacha, hakuendelea tena. Na alipokiri na kweli akawarejeshea wale watu waliokuwa wamewadhulumu mara 4, Yesu anasema hakika wokovu umefika katika nyumba ya Zakayo. Kwa sababu gani?
Amina.
Kuna njia imepatikana katika moyo wa Zakayo, kuna njia imetengenezwa kupitia toba.
Amina.
Toba ina matunda. Toba, ulikuwa waiba, ni uache kuiba, hayo ndo matunda ya toba. Ulikuwa wazini, uache kuzini, hayo ndo matunda ya toba yanazungumziwa. Kutubu sio niseme kwamba kweli mimi nimetubu na yale matunda bado niko nayo. Kwa nini Yohana alikataa kubatiza Mafarisayo wengi? Kwa nini Yohana alikataa kubatiza Mafarisayo wengi? Ni kwa sababu Mafarisayo walikuwa wanamjia Yohana wakiwa wametosheka kweli ndani ya mioyo yao. Watu walikuwa wanamjia Yohana wametosheka. Yohana alikuwa haoni matunda ya toba ndani ya mioyo yao. Hao watu walikuwa bado wako katika maovu yao. Ndio maana Yohana alikuwa hawabatizi. Yohana anawaambia zaeni matunda yanayostahili toba. Kama alikuwa ni mwizi aache wizi, kama alikuwa ni muuaji aache uuaji. Hiyo ndiyo toba. Luka 14:19 mstari wa 8.
Lakini Zakayo akasimama
Lakini Zakayo akasimama na kuambia na kumwambia, Bwana, tazama, tazama Bwana,
na kuambia na kumwambia, Bwana, tazama Bwana, sasa hivi nusu ya mali yangu nawapa maskini, nami kama nimemdhulumu mtu yeyote
sasa hivi nusu ya mali yangu nawapa maskini, nami kama nimemdhulumu mtu yeyote kitu chochote nitamrudishia mara nne ya hicho kiwango.
kitu Chochote nitamrudishia mara nne ya hicho kiwango. Ndipo Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu.
Ndipo Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu. Katika Luka 19 mstari wa 8 inatuonyesha jinsi Zakayo alivyotoa uchi wake nje, jinsi Zakayo alivyojifunua mbele za watu nje, jinsi alivyotoa udhaifu wake wote nje, kiwango cha kwamba yule ambaye amemdhulumu atamrejeshea. Wokovu hauwezi kuja pasipo toba. Toba ni njia ambayo wokovu unapitia. Wewe ambao unasema mimi nimeokoka, yako wapi matunda yako ya toba? Matunda ya toba yako wapi? Manake maisha yako hayajagawanyika mara mbili. Vile vile ulivyokuweko kabla hujamkiri Yesu Kristo wala kumsikia, ndivyo hivyo hivyo ulivyo sahihi wakati umemsikia Yesu Kristo na unamkiri. Maisha yako lazima yagawanyike mara mbili, maisha kabla ya kukutana na Kristo na maisha baada ya kukutana na Kristo.
Amen.
Sio maisha yako yako vile vile kabla hujamsikia huyu Kristo na baada ya kumsikia Kristo bado maisha yako yako hivyo hivyo. Haiwezekani. Wokovu unapita kwa moyo ulio na toba. Toba ndiyo njia ya kupitisha wokovu. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Toba inapita, wokovu inapita katika njia ambayo ndiyo toba.
Amina.
Hii toba ambayo Roho wa Mungu amekuwa akizungumzia inatoka wapi? Tumeona ya kwamba kutubu ni kuacha uovu na kutupilia mbali. Lakini hii nguvu ya kuacha uovu unatoa wapi? Watu wengi tumekutana nao, yuko kwa ulevi, yuko tu ndani ya ulevi, analia kweli, anasema nimeshindwa kutoka, nimeshindwa kutoka. Ni kweli nuru imekuja ulimwenguni, lakini kwa nini watu wengine bado wazidi kubaki katika maovu yao? Pengine bado unafurahishwa na hayo maovu, pengine kuna kitu bado kinakufurahisha, lakini kama kweli umechoka na hayo maovu, kuna Mungu ambaye yuko mbinguni ana uwezo wa kukupa nguvu ya kuachana na huo uovu. Mungu peke yake ndiye ana nguvu, ana uwezo wa kukupa nguvu uachane na hayo maovu. Toba inatoka wapi? Toba kugeuka na kutupilia mbali. Huku kugeuka na kutupilia mbali, hii nguvu inatoka wapi? Matendo ya Mitume 11:18.
Waliposikia haya
Waliposikia haya
hawakuwa na la kupinga zaidi,
hawakuwa na la kupinga zaidi,
nao wakamwadhimisha Mungu wakisema, basi
nao wakamwadhimisha Mungu wakisema, basi
Mungu amewapa hata watu wa mataifa toba.
Mungu amewapa hata watu wa mataifa toba.
Mungu amewapa hata watu wa mataifa toba
Mungu amewapa hata watu wa mataifa toba
iletayo uzima wa milele.
iletayo uzima wa milele. Mungu ndiye anayepeanaye toba. Mungu ndiye mwenye kutupatia toba. Mungu ndiye mwenye kutupatia huku kugeuka, kuachana na dhambi na kutupilia mbali. Lakini unaposikia neno hili, usiseme pia moyoni mwako ya kwamba kama Mungu ndo ananipatia toba, Mungu ndo mwenye kunipatia toba kugeuka, basi acha nikae katika hizi dhambi nikingoja Mungu anipatie toba. La hasha. Mungu anaangalia position ya moyo wako. Moyo wako uko vipi? Ili Mungu akupatie hiyo toba, moyo wako uko vipi? Maanake Kristo alipokuja ulimwenguni amekufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mzima. Lakini mbona jehanamu inaingiza watu kila siku? Mbona jehanamu inaingiza watu kila sekunde? Wakati Kristo amekuja akafa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mzima. Hakuna mtu ambaye Kristo hakufa kwa ajili ya dhambi zake. Lakini mbona jehanamu inaingiza watu kila wakati? Mungu anaangalia position ya moyo wako kweli. Yeye ndo anapeana toba, ni kweli kabisa hiyo. Lakini moyo wako uko vipi? Moyo wako umekaa ukatulia ukaridhika, ukasema kama toba inatoka kwa Mungu, basi wacha ningoje Mungu anipe toba. Au moyo wako pia una juhudi ya kwamba mimi kweli Mungu nisaidie niachane na maovu haya. Je, moyo wako una juhudi? Je, moyo wako una juhudi?
Ambao ni ziwa la moto. Inastahili Mungu anisaidie jamani, niachane na haya maovu. Ama wewe umeketi umetulia unasema toba inatoka kwa Mungu, basi wacha nimngoje Mungu. Huyo ni mimi na wewe. Je, huyo ni mimi na wewe? Kuna mfalme mmoja anaitwa Herode, alimchukua mke wa ndugu yake akakaa naye, akamuoa. Kuna nabii wa Mungu ambaye ni Yohana, na huyo ndo mkuu zaidi kuliko wote. Akamuonya akamwambia Herode, si sawa kumchukua mke wa ndugu yako ukae naye kama mke wako, achana naye. Kweli ndani ya moyo wa Herode anajua hiki kitu ambacho Yohana anasema ni cha ukweli kabisa, lakini ana nguvu ya kutoka katika huo uovu. Kwa sababu gani? Moyo wake unapenda huo uovu. Mungu akiwa mbinguni pia anaangalia position ya moyo wa huyu mfalme Herode. Kweli anajua kweli hii mwisho yake ni jehanamu, hii mwisho yake ni ziwa la moto. Kweli anajua kabisa hiki kitu ambacho huyu mtumishi wa Mungu ananiambia ni ukweli kabisa. Lakini kwa nini ana nguvu ya kutoka katika hiyo zinaa? Kwa nini? Ni kwa sababu moyo wake umeridhika aendelee kuketi hapo. Moyo wake umetosheka. Ana juhudi ya kusema huyu mke inastahili nimwache, nimrejeshe kwa ndugu yangu. Ana juhudi hiyo kwa sababu kuna mambo yanamfurahisha ndani ya huo uovu. Hivyo ndivyo inaweza kuwa kwangu na inaweza kuwa kwako. Ikiwa umeridhika katika uovu na hutaki kutubu, mwisho wetu pengine unaweza kuwa mbaya zaidi. Mungu anataka mwanadamu yeyote ambaye amepata toba kikamilifu kulingana na maandiko, mtu huyu aachane na uovu wake na mtu huyu aamini Injili ya Yesu Kristo.
Amina.
Ndiyo, baada ya toba kuna kuamini Injili ya Yesu Kristo.
Amina.
Haya ni mambo mawili ambayo yanafuatana zaidi. Yesu anasema tubuni mkaiamini Injili. Tubuni mkaiamini Injili. Ina maana yake geukeni, alafu muangalie kile kitu ambacho Kristo amekifanya msalabani. Mungu alimwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba uinue, ili kila mtu atakayeumwa na nyoka wa sumu atazame juu. Ilikuwa ni juhudi ya kila mtu kutazama juu. Mungu alikuwa haji kuweka kichwa chako juu utazame juu. Ilikuwa ni juhudi kila mtu anapoumwa tu atazame ile nyoka ya shaba apate uzima. Hivyo ndivyo Mungu anataka mimi na wewe tukae. Baada ya toba, baada ya kuachana na uovu na kutupilia mbali, tuna juhudi ya kuangalia kazi ya Yesu Kristo aliyoifanya msalabani. Kuna kitu ambacho Mungu amekifanya kwa Yesu Kristo, na kitu hicho ni cha thamani katika maisha ya mwanadamu yeyote ambaye amepata toba kikamilifu na amegeuka kuiamini Injili ya Yesu Kristo. Isaya 53 mstari wa 6. Isaya 53 mstari wa 6.
Isaya
53 mstari wa 6.
53 mstari wa 6.
Ndiyo, hichi ndicho kitu ambacho Mungu amefanyia nafsi ambayo kweli imekutana na toba kamilifu katika mujibu wa maandiko. Hii ndio ahadi ambayo Mungu amemfanyia yule mtu ambaye yuko katika toba.
Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu ameigeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake
naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
maovu yetu sisi sote.
Naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote. Baada ya nafsi ikishatubu na kupata toba kikamilifu ambayo inatoka katika mikono ya Mungu, hii nafsi ni sharti iamini Injili ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo, Mungu anachukua maovu ya mwanadamu yote. Mungu anachukua maovu ya huyu mtu ambaye ametubu na kuiamini hiyo kazi, anaiweka juu ya Yesu Kristo. Mungu anachukua maovu ya mwanadamu.
Anaiweka juu ya Yesu Kristo. Mimi na wewe tunafahamu ya kwamba Yesu Kristo hakujua dhambi, hakuwa na dhambi, lakini Mungu anachukua madhaifu ya huyu mtu ambaye ameishi katika toba kweli na anayaweka juu ya Yesu Kristo. Wakorintho wa pili 5:21. Wakorintho wa pili 5:21.
Wakorintho wa pili 5:21.
Ndiyo,
Kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi
Mungu alimfanya Yesu Kristo ambaye hakuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili
kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu kwake yeye.
sisi tupate kufanywa haki ya Mungu kwake yeye.
Kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi
Kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu katika yeye.
kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu katika yeye.
Hivyo ndivyo Mungu alivyomfanya Yesu Kristo. Yesu Kristo hakuwa na dhambi, alikuwa mkamilifu, alikuwa mwadilifu mbele za Mungu, alikuwa mtakatifu. Na Mungu anachukua madhaifu ya mwanadamu, madhaifu, mizigo ambayo mimi na wewe tunastahili tuibebe, anaiweka juu ya Yesu Kristo, mwanakondoo ambaye hakuwa na dhambi. Dhambi ya ulimwengu mzima ikiwemo ya huyu mtu ambaye ametubu kweli kwa mujibu wa maandiko, Mungu anaiweka juu ya Yesu Kristo. Kuna kitu kimoja ambaye Yohana anasema katika Yohana 1:29.
Amen.
Yohana 1:29.
Yohana 1:29, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Siku ya pili yake Yohana amwona Yesu anakuja kwake,
Siku ya pili yake Yohana amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Amena. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya. Anaichukua dhambi ya mwanadamu huyu ambaye amepata toba kikamilifu, anaiweka juu ya Yesu Kristo, yule ambaye alikuwa hana hatia. Yesu Kristo alikuwa mtakatifu, anaiweka juu yake. Mzigo wa huyu mtu anauchukua, anauweka juu ya Yesu Kristo. Anauweka juu ya Yesu Kristo ili aufanye nini? Je, Mungu anachukua mapungufu ya mwanadamu yote akiyaweka juu ya Yesu Kristo, mtu ambaye alikuwa hana dhambi, ayafanye nini? Warumi 8 mstari wa 3.
Warumi 8 mstari wa 3.
Ndiyo.
Kwa maana kile ambacho sheria
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
haikuwa na uwezo wa kufanya, kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanae mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi yeye alihukumu dhambi katika mwili, na kwa ajili ya dhambi yeye alihukumu dhambi katika mwili.
yeye alihukumu dhambi katika mwili, na kwa ajili ya dhambi yeye alihukumu dhambi katika mwili. Ndiyo, Mungu anamtuma mwanawe kipekee ambao ni Yesu Kristo, na anampa mwili wa mwanadamu ambao ni mwili wa dhambi. Mwili wangu na wako ni wa dhambi, asili yetu ni ya dhambi. Anampa miili yetu aibebe, anampa mizigo yetu aibebe, mizigo yetu ya dhambi. Na Mungu anasema alivyochukua madhaifu yetu akaiweka kwa Kristo, anaadhibu hii dhambi kwa mwili wa Kristo. Hii dhambi inastahili iadhibiwe kwa mwili wako. Hii dhambi inastahili iadhibiwe kwa mwili wako, lakini sasa Mungu anatuonyesha inaadhibiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Lakini hii itatendeka kwa yule mtu tu ambaye atatambua makosa yake, ambaye atapata toba kamilifu kutoka kwa Mungu, na ambaye atageukia kazi kamilifu ya Yesu Kristo msalabani. Ndio hii ahadi itamwangukia. Ikiwa utabaki kwa dhambi zako, vile vile Mungu alivyoadhibu dhambi katika mwili wa Yesu Kristo, hivyo hivyo ndivyo Mungu atakavyoadhibu dhambi yako katika mwili wako. Vile vile Mungu alivyoadhibu dhambi ya ulimwengu mzima katika Yesu Kristo, Mwili wa Yesu Kristo. Hivyo hivyo ukiwa utaendelea katika maovu yako, wala hapata kuwa na toba wala kuiamini injili ya Yesu Kristo, basi hivyo hivyo ndivyo Mungu atakavyochukua dhambi, atakavyoadhibu dhambi yako katika mwili wako. Injili ya Yesu Kristo. Tubuni mkaiamini injili ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo ni kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Warumi 6 mstari wa 6. Kuna kitu ambacho Kristo anatufanyia akiwa pale msalabani. Kuna kitu ambacho Kristo baada ya kuchukua mwili wa mwanadamu anakifanya pale msalabani anapotundikwa.
Kwa maana Warumi 6:6,
Kwa maana Warumi 6 mstari wa 6, kwa maana twajua ya kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi.
kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi. Kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi.
Kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Kristo ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee tena kuwa watumwa wa dhambi. Ndiyo, kwa mtu ambaye amepata toba kikamilifu na kuamini kazi ya Yesu Kristo msalabani, inastahili ajue ya kwamba naamini ya kwamba Kristo alitundikwa msalabani akiwa na mwili wa mwanadamu ambaye asili yake ni dhambi. Ndio maana Warumi 6 mstari wa 6 inasema our old man, yani utu wetu wa kale, utu wa dhambi ambao ulikuwa unatumikishwa kwa dhambi, ulisulubiwa na Kristo pale msalabani.
Amen.
Baada ya kusulubiwa na Kristo pale msalabani, hatustahili tuenende tena katika njia ambazo zilimpeleka Kristo msalabani. Uwizi, nimekuwa nikiiba, ndio ilimpeleka Kristo msalabani na ndio ilisulubiwa msalabani. Alafu mimi nasema nimeokoka na bado naiba na bado nasema uongo, bado nasengenya. Inamaanisha ya kwamba utu wangu wa kale haujasulubishwa msalabani. Na kama utu wangu wa kale haujasulubishwa msalabani, hakuna venye naweza kuingia paradiso. Lazima utu wa kale usulubishwe msalabani. Lazima utu wa kale usulubishwe msalabani. Ni kwa nini utu wa kale wangu na wako usulubishwe msalabani? Kuna sababu. Wakolosai 1:22. Kuna sababu maalum ambayo inasababisha utu wetu wa kale usulubishwe pale Golgotha.
Wakolosai 1:22, lakini sasa Mungu amewapatanisha nyinyi kwa njia ya mwili wa Kristo kupitia mauti, ili awalete mbele zake mkiwa watakatifu bila dosari wala lawama.
Ndiyo. Lakini sasa Mungu amewapatanisha ninyi kwa njia ya mwili wa Kristo kupitia mauti, ili awalete mbele zake tukiwa watakatifu bila dosari wala lawama.
Lakini sasa Mungu amewapatanisha nyinyi kwa njia ya mwili wa Kristo kupitia mauti, ili awalete mbele zake mkiwa watakatifu bila dosari wala lawama.
Lakini sasa Mungu amewapatanisha nyinyi kwa njia ya mwili wa Kristo kupitia mauti, ili awalete mbele zake mkiwa watakatifu bila dosari wala lawama. Mwanadamu yoyote ili amuone Mungu, ili aingie paradiso, lazima awe na utakatifu. Lazima mwili wake wa kale, utu wake wa kale usulubishwe na Kristo, ili huyu mwanadamu apate utakatifu kwa njia ya mwili wa Yesu Kristo. Ndio maana Wakolosai 1:22 inatuambia ya kwamba kupitia kwa mwili wa Yesu Kristo sisi tunaletwa mbele za Mungu tukiwa watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Mungu anaturejeshea ule utukufu wa kwanza aliuweka kwa Adamu. Ule utakatifu wa kwanza aliuweka kwa Adamu. Mungu anaurejesha kwa mwanadamu kupitia mwili wa Yesu Kristo msalabani. Mwanadamu ili awe rafiki ya Mungu, ili awe anatembea na Mungu, lazima awe na utakatifu.
Lazima njia zake ziwe sawa na za Mungu. Ndio maana Waibrania 14:12 inasema, tafuteni kwa bidii sana kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna mtu atakayemwona Mungu pasipo utakatifu. Waibrania 14:12.
Waibrania 12:14.
Ndiyo,
Tafuteni kwa bidii.
Waibrania 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao
12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemwona Bwana.
bila kuwa nao hakuna mtu atakayemwona Bwana. Hakuna mtu anaweza kumuona Mungu pasipo utakatifu wa mwili na wa roho.
Ndio.
Hilo ndo sharti na hiyo ndo sheria Mungu ameweka. Ndio maana tunaambiwa tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote na utakatifu. Hakuna kitu chochote kichafu kitaingia mbinguni. Mbinguni kunaingia kitu kisafi. Lazima mtu yeyote ambaye kweli amepata toba ndani ya moyo wake, lazima utu wake wa kale usulubishwe msalabani, ili huyu mtu kupitia mwili wa Yesu Kristo aletwe mbele za Mungu akiwa mtakatifu asiye na mawaa wala lawama. Baada ya Kristo kusulubishwa msalabani na mimi kusulubishwa msalabani, kuna kitu ambacho Mungu anakifanya ndani ya moyo wa mwanadamu aliyeiamini Injili ya Yesu Kristo kikamilifu. Kuna chapa ambayo inawekwa ndani ya moyo wa mtu yoyote ambayo ameamini, ametubu kikamilifu na kuiamini kazi ya Yesu Kristo. Kuna chapa inawekwa ndani ya moyo wake. Ndio maana ukisoma katika Ufunuo kuna mahali inaonyesha kwamba watu wa Mungu wako na chapa, kuna chapa iko ndani ya mioyo yao. Ni chapa gani hii ambayo Mungu anaiweka katika mioyo ya watu? Wagalatia 4 mstari wa 6.
Wagalatia 4 mstari wa 6.
Ndiyo.
Mungu ananiambia, anakuambia, kwa sababu nyinyi ni watoto wa Mungu,
Ndiyo. Kwa sababu nyinyi ni watoto wa Mungu,
Mungu amemtuma Roho wa mwanawe
Mungu amemtuma Roho wa Yesu Kristo, Roho wa mwanawe mioyoni mwenu.
mioyoni mwetu.
Hiyo ndo chapa ambayo mtu kweli amepitia toba kikamilifu kulingana na mujibu wa maandiko, na akapata wokovu kamili na akaiamini kazi ya Yesu Kristo ambayo ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hiyo ndiyo chapa ambayo Mungu anaiweka ndani ya moyo wa mtu huyo, Roho Mtakatifu.
Kwa sababu nyinyi ni watoto wa Mungu, Mungu amemtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu.
Kwa sababu nyinyi ni watoto wa Mungu, Mungu amemtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu. Ya hiyo ndo roho na hiyo ndo chapa ambayo Mungu anaiweka katika mioyo ya watoto wake. Hiyo ndo chapa, hiyo ndio chapa. Roho Mtakatifu ndo chapa ambayo Mungu anaweka katika mioyo ya watoto wake. Yesu Kristo alikufa kupitia kwa mwili wake. Kuna mambo ambayo Kristo ametufanyia ya muhimu sana. Kwanza, damu yake ya thamani sana ilimwagika msalabani. Ukisoma Mathayo 26:28,
Mathayo
kuna kitu cha muhimu sana ambacho tunapata katika damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani.
26:28.
Ndiyo,
Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Ndiyo, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Amina. Damu ya Yesu Kristo, hiyo ndio injili kamilifu. Kifo cha Yesu Kristo, kufufuka kwa Yesu Kristo ndio injili kamilifu inayookoa nafsi ya mwanadamu. Damu ya Yesu Kristo ni ya thamani sana, imemwagika ili tupate ondoleo la dhambi. Mwili wa Yesu Kristo unatufanya tunakuwa watakatifu, na kufa kwa Yesu Kristo pia kunalipa deni la dhambi yetu. Warumi 6:23.
Kifo cha Yesu Kristo msalabani kinalipa deni ambalo baba yetu Adamu alikuwa ameliweka na likashinda wanadamu wote kulipa. Warumi 3:26-23.
Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu.
Ndiyo. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ndiyo, mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ambayo Adamu aliitenda katika bustani ya Edeni na dhambi ambayo bado tunaendelea kutenda ni mauti. Hivyo basi Kristo alipotundikwa msalabani akauawa, aliuawa kwa ajili ya kulipa deni la dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kristo akafa badala ya mimi nife, Kristo akafa msalabani.
Amina.
Badala ya mimi niende katika ziwa la moto, Kristo akachukua mauti yangu ya pili akayameza yeye.
Amina.
Kufufuka kwa Yesu Kristo pia kumetuletea manufaa. Kufufuka kwa Yesu Kristo pia kumemletea Mkristo mkamilifu katika neno la Mungu manufaa mengi sana. Warumi 4:24 na 25.
Warumi 4:24 na 25.
Ndiyo.
Bali kwa ajili yetu sisi pia
Bali kwa ajili yetu sisi pia
ambao Mungu atatupa haki,
ambayo Mungu anatupatia haki,
sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana
sisi tunayemwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu kutoka kwa wafu.
wetu kutoka kwa wafu. Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
Ndiyo, Yesu Kristo alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
naye alifufuka kutoka mautini
naye alifufuka kutoka mautini ili tuhesabiwe haki.
ili tuhesabiwe haki. Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
Yesu Kristo alitolewa afe kwa ajili ya huyu mtu ambaye amepata toba kikamilifu na anaiamini kazi ya Yesu Kristo msalabani,
naye alifufuliwa kutoka mautini ili tuhesabiwe haki.
naye alifufuliwa kutoka mautini ili tuhesabiwe haki. Hivyo ndivyo Kristo, hivyo ndivyo Mungu alifanya, alitufanyia sisi ndani ya Kristo. Kwanza Mungu alichukua maovu yetu akayaweka kwa Kristo, akayaadhibu, damu ikamwagika ili dhambi zetu zioshwe, kifo kikapatikana ili deni la dhambi yetu lilipwe, mwili wake ukatuletea utakatifu, na kufufuka kwa Yesu Kristo sisi tumehesabiwa haki. Mbingu itaingia wenye haki. Mbingu akiingii chochote ambacho si cha haki. Natumai kufikia hapo umeisikia injili ya Yesu Kristo. Usikae tu uridhike katika maovu yako, maana Mungu ameamrisha ulimwengu mzima utubu. Ni kwa sababu kuna siku maalum ameiweka kwa ajili ya kuangamiza ulimwengu mzima. Mungu anasema neno lake ni ndio na amina, na yeye sio mwanadamu aseme uongo au kigeugeu. Akisema atatenda jambo asilitende. Mungu hakika atalitenda. Kama aliteketeza Sodoma na Gomora, mimi na wewe si chochote mbele zake. Kama wakati wa Nuhu alifagia watu wa wakati ule kwa maji, mimi na wewe si chochote mbele zake. Tunastahili tunyenyekee zaidi mbele zake, tutubu, tuachane na dhambi zetu na makosa yetu, na tugeuke tuiamini kazi ya Yesu Kristo kikamilifu. Mbarikiwe sana. Nakushukuru Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, muumbaji wa vitu vyote. Asante Bwana kwa wema na ukuu wako. Asante Bwana, maana umezungumza na watu hawa na mimi pia umezungumza na mimi jinsi ulivyokusudia Bwana. Neno hili Bwana, wacha likatende kazi katika mioyo yetu Mungu, lisirudi bure jinsi lilivyotoka katika kinywa chako Mfalme. Bwana Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, tusaidie Bwana kupitia neno hili Mfalme. Bwana tujalie toba kamilifu Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Bwana tusaidie Bwana na imani tukaweze kuamini hata kazi ya Kristo aliyoifanya msalabani. Ni kwa sababu Bwana unasema moyo ambao hautatubu, Bwana umeweka siku maalum ni kwa ajili ya kuangamiza ulimwengu. Tusaidie Bwana, tujalie mwisho mwema mfalme wa amani. Tujalie wokovu Bwana sasa na hata siku ya mwisho Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Tusaidie Bwana, tusaidie mtakatifu Mungu wa Israeli. Na ni katika jina lako Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen.